Ukawa ni mrembo na ukae katika ndoa, vijana wadogo pia wanauana. Values zimekuwa diluted wapi? What is happening? Ni kitu gani ambacho hakiendi sawa katika mahusiano ya siku za hivi punde?
I think tumeenda kama tunapoteza values kwa sababu ya mambo mengi tu. Kuna mambo mengi ambayo huleta ninakosa maneno ya kuelezea kwa Kiswahili, lakini kuna mambo tu ambayo hufanya watu wakafikia hapo, na mi huona watu wakilose touch na Mungu wao, when you become too independent and you feel like we know it all and we don't need God. Mkifika mahali taifa ama mtu ama ndoa ama institution yeyote ione hatuna haja na Mungu ama tumeelewa vitu na tunataka kurani vitu kwa akili zetu na kwa mili yetu, kuna vile kunaanza kuwa na values, mna lose values hata za marriage, hata za familia, hata za anything za maisha. Na pia kuna sasa zile mambo zinakuja na modernization of everything. Alafu tunakaa tunaona tunaenda tukitoa maadili yetu hata kama Waafrika pia. Unakuta kama siku hizi kila mtu ni mzungu na kila mtu unakuta mtu anaambiwa sasa tumekuwa too modernized, so a woman should not cook. We are too modernized, a woman lazima sasa hakuna kichwa. Na Biblia inasema vizuri, hata ukiwa uko na degree ngapi ama uko famous vipi, mimi naamini mimi kwangu mume wangu ni kichwa. Hata nikikuwa famous kwa dunia mzima haitawahi badilika hivyo.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunaondoa hilo na tuna replace kwa sababu ya masomo, modernization na mambo ya kisasa, hiyo inaenda ikiondoa maadili ya maisha yetu na jinsi tunavyoweza kukaa. Na ndio unakuta sasa hakuna mtu anaweza anakaa kwenye sehemu yenye anastahili. Kama uko mke, wewe ni mke, hutawahi kuwa mwanaume kwa hiyo nyumba, hata kama umesoma mpaka wapi, hata kama uko mrembo ama famous mpaka kiasi gani. Naye mwanaume anaelewa, mimi ndiye I'm the spiritual leader of this home, I have to give security, I have lazima niangalie ndoa yangu na watoto wangu na mke wangu, na ni lazima nimpende kama Yesu alivyopenda kanisa. Hiyo hata si choice, hiyo ni Biblia inasema mwanaume apende mwanamke wake, mke wake kama jinsi Yesu alivyopenda kanisa mpaka akafa. Kwa hivyo kama unapenda mtu kwa jinsi hivyo eti unaweza hata kufa juu yake, it means she is your priority, she is everything. Hakuna kitu kinaweza kuja katikati yako na wewe. Nayo amri ingine ni ya kwamba naye mke anyenyekee. Kwa hivyo unipende ninyenyekee. Kama hakuna upendo siwezi nyenyekea. Kama sinyenyekei hakuna upendo, lazima ikue hiyo balance.
Wow.